Wachezaji ambao wamefeli kwa upande wa Yanga, kuna ukiachana na Buba tu, mimi hata Depu pia kafeli. Watu wanaweza kasema kwa sababu kafunga goli sita ya za ligi, Depu mwenyewe kafeli, ila tu alibebwa na mazingira ambayo yalikuwepo. Depu mpaka dakika hii katika magoli sita ana penalty Libya, baadaye anarudi tena Tanzania Young Africans, huko ni kufeli, totally kufeli. Lakini Yanga watakuwa wamepiga bao kwa sababu wamemrudisha mchezaji ambaye ana profile kubwa, ila kwake Stefano kama Stephane Aziz Ki atakuwa amefeli to maximum, kwa sababu kwa level yake itakiwa kumuona kwenye ligi zingine kubwa. Jamani, ngoja tuwaambieni ukweli, kama kuna mtu anawaficha au anawaongopea kwamba Fiston Kalala Mayele anaweza karudi Tanzania kucheza ndani ya klabu ya Yanga, huu ni uongo wa mchana kweupe. Hakuna klabu yoyote Tanzania Fiston Kalala Mayele anaweza kuja kucheza, kwa sababu Pyramids wenyewe pesa ambayo alikuwa anapewa Fiston Kalala Mayele ni zaidi ya milioni 200 kwa hesabu ambayo nimeipata, zaidi ya milioni 200 mshahara wa kwa mwezi, zaidi ya milioni 200 anaifunga mkono.
Mwendelezo wa mastori kwenye michezo. Lugano, vipi?
Safi, inakuwaje?
Bwana? Sasa hivi kuna sajili nyingi zinaendelea huko bwana, pressure kwa mashabiki wa hivi vilabu vikubwa na pressure sana. Bwana, Stephane Aziz Ki nasikia huko anapochezea mwenye kwenye klabu yake hali si mbaya, anaitamani Yanga. Lakini Stefan Mayele pia naye Fiston Kalala Mayele miongoni mwa watu ambao wamekataa kabisa kusaini kwenye klabu ya Pyramid. Inasadikika Engineer Hersi huenda akamaliza mchezo wote. Upande wako unaona hawa wachezaji wanastahili kurudi tena Yanga kwa makubwa ambayo walioyafanya? Wakirudi tena wataonyesha utawala, wakati kuna utawala wa Pacome, utawala wa Allan Okello Starboy.
Unajua kuna kitu cha uhalisia Beni. Cha kwanza ni kweli kwamba Aziz Ki inawezekana karudi ndani ya klabu ya Young Africans, lakini tuwaambie watu ukweli, mimi mzee wa black and white, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Fiston Kalala Mayele kurudi ndani ya klabu ya Yanga, ni kitu ambacho hakiwezekani. Niliona kuna sehemu Ally Kamwe aliulizwa swali na aliulizwa na Isaya Dede, walikuwa wamekaa sehemu hivi, kwa sababu tetesi za Fiston Kalala Mayele ni kwenda Uarabuni. Lakini Ally Kamwe alisema kwamba haiwezekani huko huko Uarabuni aendi. Fiston Kalala Mayele kuna sehemu anaenda msimu ujao, ishara yani anamaanisha kwamba msimu ujao, hajasema kwamba moja kwa moja anaenda Yanga, ila anasema msimu ujao, yani mazingira aliyokuwa azungumza, kodi alikuwa ameitoa tayari kuna maonyesha Fiston Kalala Mayele anaenda kuitumikia Young Africans. Kuna watu wengine wanaweza kafikiri ni kweli kwamba Fiston Kalala Mayele anaweza kujiunga na Yanga, lakini kwa watu ambao wanafuatilia masuala ya sajili sawa na tabia za wachezaji, Fiston Kalala Mayele sio mchezaji wa kwenda ndani ya Young Africans kama mchezaji wa Young Africans kwa sasa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Inawezekana kwa hapo baadaye, lakini sio leo. Unajua Fiston Kalala Mayele kwanza yuko kwenye management ambayo wanajua kulitafuta soko, yani wanajua kuzitafuta pesa kweli kweli. Kwanza kucheza Pyramids ambako alienda kupata mafanikio ni kitu ambacho hakiwezi kurudisha Yanga. Jamani, ngoja tuwaambieni ukweli, kama kuna mtu anawaficha au anawaongopea kwamba Fiston Kalala Mayele anaweza karudi Tanzania kucheza ndani ya klabu ya Yanga, huu ni uongo wa mchana kweupe. Hakuna klabu yoyote Tanzania Fiston Kalala Mayele anaweza kuja kucheza, kwa sababu Pyramids wenyewe pesa ambayo alikuwa anapewa Fiston Kalala Mayele ni zaidi ya milioni 200 kwa hesabu ambayo nimeipata, zaidi ya milioni 200 mshahara wa kwa mwezi, zaidi ya milioni 200 anaifunga mkononi. Umeelewa? Sasa achana na milioni 200, tuchukulie tu kwa hapa Tanzania, ni klabu gani ambayo inaweza kumpa Fiston Kalala Mayele milioni 100 tu? Ni nani? Hiyo milioni 50 yenyewe hiyo nitafute, mtafute kweli kweli, milioni 50 aongeza kumpa, lakini milioni 100 wampe, milioni 200.
Na milioni 200 ambayo alikuwa anapata pale Pyramids. Hebu niambie, piki ambayo yuko nayo Mayele kwa sasa, msimu uliopita au kwa ligi ya Misri, kwa maana EPL ya Misri, ligi ya Misri imeshaisha tayari, na Mayele alifunga magoli kati ya 5 mpaka 7 hapo, umeelewa, kwenye klabu ya Pyramids hakuwa top scorer. Lakini ukirudi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita Mayele alifunga magoli 9, yeye ndo top scorer wa ligi ya Afrika. Lakini pia kwenye mashindano ya Club World Cup Fiston Kalala Mayele alikuwa top scorer. Kumbuka alipiga hat-trick huko, umeelewa? Kwa hiyo hizo criteria mbili tu, ulikuwa top scorer wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Club World Cup ulikuwa top scorer pia. Huyo mtu usimchukulie poa kwamba anaweza kabaki Afrika kirahisi. Hela ambayo alikuwa anampa Pyramids ni hela ambayo Tanzania hakuna timu ambayo inaweza kumpa Fiston Kalala Mayele, hata kama na mapenzi kiasi gani. Nakumbuka kuna kipindi cha kusema mimi nataka pesa, yeye anataka pesa. Kwa hiyo kwa mahesabu ya kawaida tu Fiston Kalala Mayele hawezi kurudi kucheza Tanzania, labda kwa miaka ya mbele, miaka 5 ijayo huko atakuwa ameshachoka zaidi.
Na kwa umri wake unaonaje?
Na kwa umri wake pengine anaweza kafikisha hata miaka 40 akaendelea kucheza, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kujitunza, kula na vitu kama hivyo. Lakini ukizungumzia kwamba eti kipindi hiki arudi, kama Mbwana Samatta ameshindwa kurudi kucheza, kuja kucheza tena Tanzania, na Mbwana Samatta pia ligi ya mabingwa barani Afrika alikuwa top scorer, umeelewa? Akaenda Ubelgiji, ameendelea kuzunguka huko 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 na huko na bado hajarudi Tanzania. Kwa nini kwa Mayele? Mayele sehemu ambako ataenda Mayele ni ligi za Uarabuni ambako zina pesa nyingi sana, na huko wanapenda sana Waafrika kwa sababu wako ngangali, wanaweza kupambana mazingira yote, wanapiga kazi, na yeye tayari ana CV kubwa. Kwa hiyo watu ambao wanafikiri Fiston Kalala Mayele kwamba anaweza akarudi kwenye ligi ya Tanzania, jamani, acheni kuongopea watu. Fiston Kalala Mayele hawezi kurudi kwenye ligi ya Tanzania eti akacheze Yanga, haiwezekani. Yaani ligi tu ya Tanzania. Nimesikia hata wengine wanazungumza kwa upande wa Simba, oh, anaweza kaja Simba sijui na nini. Fiston Kalala Mayele hawezi kucheza Yanga wala hawezi kucheza Simba kwa value aliyokuwa nayo sasa hivi. Sasa hivi ni soka ambalo linaenda kumpa pesa nyingi Uarabuni na mazingira mengine hayo. Kwa hiyo kifupi, ukimwangalia Fiston Kalala Mayele kwa thamani aliyokuwa nayo, na kibaya sana na kingine ambacho hakiwezi kumpelekea kwamba kaja kucheza ligi ya Tanzania. Unajua saizi anaenda kucheza World Cup timu ya Kongo, umeelewa, na yuko kwenye squad. Kwenye zile mechi ambazo anaenda kucheza, kwanza jina lake kuitwa tu kwenye timu ya taifa ya Kongo, kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao anaenda kucheza timu ya taifa ya Kongo ambayo ina wachezaji wengi wako Ufaransa, wako Belgiji, wako wapi, quality kabisa wachezaji, naye yuko mle ndani. Ile kwanza imempa value kwenye vilabu vingine. Na usiombe Fiston Mayele akigusa nyasi tu za ya mashindano ya kombe la dunia tayari yamelihamisha profile lake, mchezaji ambaye amecheza kombe la dunia. Sasa ucheze kombe la dunia alafu uje ucheze ligi ya Tanzania, hivi unaona kama vina mechi hivi? Haiwezekani. Nakwambia Fiston Kalala Mayele, chukua hii kutoka kwangu. Yaani kutoka hapa alivyoondoka Pyramids, pengine kutokana na uwezo wake na nguvu alizokuwa nazo, uwezo wake na vitu kama hivyo, pengine wamchukue Ahali kwa ubora aliokuwa nao, na kama sio Ahali, kwa sababu Ahali ukizungumza pia wana hela kulipa zaidi ya Pyramids anaokulipa. Nje na hapo, Fiston Kalala Mayele anaenda kula malisho mengine nje ya Afrika, sio kwa Tanzania tena, ila baada ya miaka 5 au 4, wakati ukashachoka choka sana, kashatumikia huko na nini, ataamua kurudi hapa, pengine Yanga wamtumie kama legend tu, alishai kupita Yanga miezi 6 mwaka mmoja amalizie, imeshaisha. Lakini kwa sasa hivi Fiston Kalala Mayele hawezi kuja tena Tanzania. Kwa taarifa sasa, yule anaitwa Madam Razak,
Jasmine.
Jasmine Razak, madam yule ni mtu ambaye anapenda sana kutengeneza madili makubwa. Kumbuka Hata Clement Mzize, unajua wote wako management moja. Hata Clement Mzize alimtengenezea dili la nje hela nyingi sana, ambaye hakuwa na profile kubwa kama ilivyo kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwa Fiston Kalala Mayele anaenda kula shavu pesa nyingi sana nje ya Afrika.
Kwa hiyo Lugano, kwa maelezo hayo unataka kusema kwamba Stephane Aziz Ki akirudi Tanzania amefeli?
Of course, Aziz Ki akirudi kuichezea Young Africans, yani ni totally amefeli, kwa sababu kwa uwezo wake na kile kiwango ambacho tulikuwa mpa kwenye daraja lake, itakiwa kacheze ligi nyingine, kwa sababu unajua Aziz Ki unajua kacheza wakati akiwa Wydad Casablanca, wamecheza Club World Cup, umeelewa? Ile ni CV kubwa ambayo sasa itakiwa aende kwenye daraja ila timu zingine ambazo zimemuona kwenye yale mashindano. Kwa hiyo kutoka pale Wydad Casablanca kwenda Al Ahly huko Libya, alienda Al Ittihad huko Libya, baadaye anarudi tena Tanzania Young Africans, huko ni kufeli, totally kufeli. Lakini Yanga watakuwa wamepiga bao kwa sababu wamemrudisha mchezaji ambaye ana profile kubwa, ila kwake Stefano kama Stephane Aziz Ki atakuwa amefeli to maximum, kwa sababu kwa level yake itakiwa kumuona kwenye ligi zingine kubwa. Pengine angetoka pale Libya kwa sababu ifuata pesa, angetoka pale angeenda kucheza Tunisia, pengine angeenda kucheza Algeria, angeenda kucheza Misri, au angeenda nje ya nchi zingine. Kuna vile vilabu vikubwa vikubwa, hata Afrika Kusini ningemuelewa sana, lakini sio kwa Tanzania.
Bwana, cha kumalizia cha mwisho, unaona wachezaji gani wamefeli kwenye klabu ya Yanga msimu huu na Yanga wafanye reshafu ya kuweza kuwaondoa na kuwaingiza wapya?
Wachezaji ambao wamefeli kwa upande wa Yanga, kuna wa kigeni lakini kuna wachezaji wa ndani. Kwenye uchezaji wa ndani mimi binafsi ukiachana na Buba tu, mimi hata Depu pia kafeli. Watu wanaweza kasema kwa sababu kafunga goli 6 ya za ligi, Depu mwenyewe kafeli, ila tu alibebwa na mazingira ambayo yalikuwepo. Depu mpaka dakika hii katika magoli 6 ana penalti 3 kama sijakosea, penalti 3 za kulazimisha. Kumbuka kuna penalti alimlazimisha akapiga ya Maxi Mpia Nzengeli, kuna nyingine akapewa, nyingine akacheza, yani kama 3 hivi ambazo ni penalti za Depu kazilazimisha. Penalti ni nusu ya kushinda jamani. Yani uking'ang'ania penalti maana yake wewe yani una nusu ya yani kama 80% ya kushinda ukiwa na penalti mguuni. Umeelewa? Kwa hiyo huenda kama angepiga Nzengeli ndio angekuwa na magoli mengi, lakini akakaa anazing'ang'ania zile penalti. Kwa hiyo sasa mimi nahesabu ni mchezaji ambaye ana magoli kama 3 au 4. Umeelewa? Lakini mwalimu alikuwa anamlazimisha acheze. Kacheza kwenye mechi gani? Kuna ukubwa gani hizo mechi zilizocheza? Hiyo pia ni hoja unatoka iangalia. Mimi kwangu Depu kashindwa kudeliver na hawezi kuendana na mfumo wa Yanga jinsi ilivyo. Mimi ukiniambia unaenda na mchezaji gani ndani ya Yanga, mimi naenda na Prince Dube Mpumelelo. Kwa uwezo wake Depu hajaweza kuwa na ubora zaidi ya Dube. Sasa kama mtu aliyemkuta Dube aliletewa mtu ili akamchallenge kwenye ubora wake, lakini Dube bado ni bora kuliko Depu. Sasa unaweza ukasemaje kama Depu kafanikiwa? Mimi binafsi kama Yanga anataka kuondoa wachezaji, Depu anatakiwa aondoke, anatakiwa aondoke Buba kwa wachezaji wa nje, anatakiwa aondoke kiungo mwingine nani Kouma, anatakiwa aondoke Kouma pia, lakini hata wachezaji ambao nadhani wako kwenye mkopo. Mimi mchezaji ambaye nilikuwa namuona Yanga pengine wangemrejesha angeweza kufanya mambo zaidi alikuwa Celestine Okue, ambaye alikuwa na uwezo wa kupress na vitu kama hivyo. Ni vitu vidogo tu ambavyo wangempa muda angefanya vizuri, lakini wengine wote Abuba, Depu, sijui Mohamed Doumbia, sijui Musa Balla Conte, wote wamefeli. Hakuna mtu pale zaidi ya Okelo ambaye kwa sasa hivi Okelo ndiye kafanya vizuri. Yaani ukisema Okelo aondoke mwenyewe utaonekana kama we chizi, si ndio? Lakini Okelo mpaka anafika pale alipewa nafasi sana ya kuaminika acheze. Alifanya makosa mengi kipindi cha kwanza kuingia kwenye mifumo, lakini mpaka akaja kukriki. Lakini ukiangalia zaidi wachezaji wa kigeni Ndio hao ambao niwetaja wanatakiwa waache nafasi wachezaji wengine bora waingie. Kwa maana Yanga anatakiwa kwenda sokoni kwenye nafasi ya Buba aje mchezaji, nafasi ya Depu aje mwingine mchezaji mkubwa zaidi ya Depu, kwa sababu haiwezekani unabakiza Depu ambaye amchallenge Dube wakati lengo ni kumleta mchezaji zaidi ya Dube. Dube ameendelea kuwa bora, kwa hiyo Depu kashafeli. Mohamed Doumbia yuko kwa mkopo, kama inawezekana kumuuza kauzio huko huko. Ukija kumwangalia Celestine Ecua ndo nimemzungumzia hapo, nimemzungumzia pia nani?
Kouma.
Kouma ambaye yani huyo ndo anatakiwa aondoke, yani hakuna namna ya kumbakiza Kouma. Ni mchezaji wa kawaida ambaye unawapata wachezaji wengi wakina Kouma wako wengi sana kwa hapa Tanzania.
Wachezaji wa ndani.
Kwa wachezaji wa ndani, Sure Boy. Najua Sure Boy pengine ni wakati wa kuachana naye kwa sababu pia akatumika muda mrefu na alikuwa hapati nafasi, akaenda akatafuta maisha mengine, anaweza kusaidia timu zingine huko mbele na akachuma vya kutosha sana. Azam kachuma Yanga, sasa aende awachie wengine waende kuingia hapo. Lakini mwingine ni Faridi Musa Mariki.
Ah, yupo.
Faridi Musa, kuna wachezaji ambao unaweza ukasema walikosa nafasi ya kupush. Ni miongoni mwa wachezaji wenye kiwango kikubwa sana, lakini sio mtu ambaye anaweza akasababisha kwenye eneo la attacking kwamba anaweza akakupa kitu kipya. Kumbuka kuna kipindi Nabi itabidi amchezeshe kama beki wa kushoto ili apate nafasi, lakini bado hakumpa ile quality, kwa sababu unapokuwa beki pia unatakiwa uoverlap alafu ka underlap.
ili apate nafasi,
Ni vitu ambavyo anaviweza Faridi Musa, lakini ni muoga sana kwenda kuriski na kufanya vitu vya ziada kama mchezaji. Unajua kuna mchezaji hapa, kuna mchezaji pita katikati, lakini yeye hawezi kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naona ataondoka. Mwingine ni Dennis Nkane. Dennis Nkane najua kabisa hawezi kurudi tena kwenye klabu. Mchezaji ambaye ningetamani wambakize angalau wampe muda kwa sababu ana uwezo mkubwa tu, ni kwamba kutokuaminika. Andabwile. Andabwile ni moja kati ya wachezaji ambao anaweza akaendelea kufanya kazi vizuri ndani ya klabu ya Yanga.
Andabwile.
Andabwile. Lakini ukija kuangalia mfano kuna nani mwingine, Mwanengo. Mwanengo amekuwa na bahati mbaya ndani ya Yanga. Amekosa kuipatia Yanga katika michezo miwili. Dhidi ya TRA alifunga goli ambalo likaonekana kama ni offside, umeelewa? Lakini dhidi ya Mtibwa akafunga goli ambalo likaonekana ni offside na ilikuwa ni onside kabisa, umeelewa? Kwa hiyo kuna Mwanengo naye wakimfikiria ni mchezaji ambaye unaweza ukamwacha aendelee kupata uzoefu, inawezekana baadaye akaja kufanya kazi nzuri sana. Lakini kuna mwingine ambaye ni Edmund John, sio mchezaji mbaya, sawa? Lakini kutokana na ufinyu wa nafasi na umri wake pia unaweza ukamwachia aende akatafute malisho mengine au akaenda kujitafuta na kutengeneza ukomavu wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi kwa wachezaji ambao naona wanatakiwa kuondoka, kama kuna mwingine nitakuwa nimemsahau, lakini kwa wakigeni nadhani iko full kabisa, hao wanatakiwa kupigwa panga refu.